Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda zungumze mada isema ya kwamba je, uzuri wa mwanamke unapatikana kwa kupaka makeup, kwa kupaka wanja, kwa kupaka lipstick, kwa kuvaa hereni, kwa kujirembaremba. Je, uzuri wa mwanamke upatikana hapo? Au kwa kuvaa visketi vya nusu uchi, au kwa kuvaa visuruali vinavyobana matako? Je, huo ndio uzuri wa mwanamke? Je, ndio wanawake tunaosoma katika Biblia ya kwamba wanawake walivaa makeup, walipaka makeup, walivaa hereni, wakapaka wanja, wakapaka lipstick, ndivyo walikuwa wazuri? Napenda zungumza mada hii na kusema kimetokea kizazi cha ajabu sana ambacho wachungaji, wainjilisti, manabii wote wamekaa kimya, wamenyamaza. Wanapoona wanawake kazi yao ni kupaka lipstick, kupaka wanja, kupaka makeup, kuvaa hereni na kuacha na kuona kwamba hao ndio wazuri, na bila kukemea jambo lolote. Wanavaa visuruali makanisani, wanavaa visketi vya nusu uchi na kuvaa vinguo vya teganyonyo. Je, huo ndio uzuri wa mwanamke? Je, huo ndio urembo wa mwanamke? Je, hiyo ndio picha mwanamke mchaji? Je, hiyo ndio picha mwanamke anatakiwa nayo? Je, hiyo ndio sura mwanamke anatakiwa nayo? Napoisoma Biblia hii, wanawake walijipamba kwa matendo mema, wanawake walijipamba kwa utu wema, wanawake walijipamba kwa lugha nzuri, wanawake walijipamba kwa mwonekano wa asilia, lakini kilichofanya wana mvuto wawe wazuri, walikuwa wanawake wachaji, walikuwa wanawake waombolezaji, walikuwa wanawake waombaji, walikuwa wanawake wanaoishi katika njia za Mungu bila kutegemea makeup, bila kutegemea wanja, bila kutegemea lipstick, bila kutegemea heleni. Hao wanawake walikuwa wanawake wenye mvuto, wenye uzuri, wenye tabia njema. Uzuri wa mwanamke katika makeup, uzuri wa mwanamke katika mapambo, uzuri wa mwanamke au katika kuvaa masuruali yanayofanya wana matako nje nje na kutega wanaume. Huo sio uzuri wa mwanamke. Uzuri wa mwanamke ni usafi. Uzuri wa mwanamke ni kumwomba Mungu. Uzuri wa mwanamke hupo katika kumtaka Mungu. Huo ndio uzuri wa mwanamke. Huo ndio uzuri wa mwanamke. Wala sio kuimba kimalaya makanisani, hapana. Wala sio kuimba kiuni makanisani, hapana. Wala sio kujilemba, huko hakuna uzuri. Wala sio katika kujichubua, huko hakuna uzuri. Uzuri wa mwanamke ni kumcha Mungu. Uzuri wa mwanamke ni kujaa matendo mema. Huo ndio uzuri wa mwanamke. Ndio wasoma Kristo anasema walimpa hatumie mikorogo, lakini alikataa. Bado alionekana mwanamke mwenye thamani. Mfalme wa Asuero alimwona mwanamke aliye bora kuliko wanawake wengine wote. Alimwona ni mwanamke mwenye mvuto kuliko wanawake waliopaka makeup, kuliko wanawake waliopaka lipstick, kuliko wanawake waliopaka piko. Huyo ndio uzuri wa mwanamke kuliko wanawake waliovaa wigi. Uzuri wa mwanamke upo katika usafi. Huo ndio uzuri wa mwanamke. Huo ndio mvuto wa mwanamke. Wala sio kuimba kimalaya makanisani, hapana. Wala sio kuimba kwa sauti. Huko hakuna uzuri wa mwanamke. Ni matendo safi, ni utu safi, ni moyo safi, ni uelekevu safi. Huko ndiko patikana uzuri wa mwanamke. Wala sio kuvaa vinguo vilivyobana, wala sio kuvaa vimawigi. Huko hakuna uzuri wa mwanamke. Uzuri wa mwanamke ni kumcha Mungu na kuwa na moyo safi na kujaa matendo safi. Kwa hiyo nawaambia ulimwengu, Uko umepotea njia. Hata wachungaji, maaskofu, manabii, mitume, wainjilisti wanashindwa kukemea hayo, kwa sababu watu wanachotaka tu ni sadaka, ni mafungu ya kumi tu, ni matoleo tu. Hao ndio wanachokitaka hicho. Lakini mwanadamu kabisa uzuri wake hautokana na mafuta yote, bali ni uzuri halisia unaotokana kumcha Mungu na kutembea katika asili yake ile. Leo unajichubua sura yako, unataka uwe mzungu, unajipodoa, unataka uwe mzungu, unajiharibu sura yako kwa ajili ya kutafuta uzuri. Uzuri ni kumcha Bwana. Mwanamke amchaye Mungu ndiye atakayesifiwa. Uzuri wote huo ni ubatili, uzuri wote huo ni ubatili. Mungu abariki sana watu wa Mungu. Amen.